Tumalizie kupekulia kurasa kwa hili. Bohari Kuu ya Dawa nchini imesema mpaka sasa hakuna upungufu wa dawa, ikiwemo dawa za magonjwa yasiyo ya kuambukiza pamoja na zile za magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu. Mkurugenzi mkuu wa bohari hiyo Bwana Laurean Rugambwa ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya bohari hiyo kuingia makubaliano ya kuiuzia dawa hospitali ya Aga Khan sambamba na kubadilishana taarifa.
Dawa za magonjwa yasiyoambukiza zipo nyingi na za kutosha kwa kweli kwa sasa hivi. Na hata magonjwa ya mlipuko sasa hivi kama tunazungumza, kuna mlipuko kidogo kule Songwe na vijana, meneja wangu wa kanda yuko tayari kule na wanawapa huduma. Kuna kipindupindu kule, kuna magonjwa mengine ambayo yamelipuka. Kwa hiyo tumejiandaa, na kama unavyofahamu bajeti ya dawa imepanda. Sisi wenyewe tumejidhatiti kama taasisi, tuko vizuri, tumejipanga kuweza kuhudumia Watanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uuguzi wa hospitali hiyo Bi Lucy Kwayo amesema chini ya makubaliano hayo sasa wagonjwa hawatakosa dawa katika hospitali hizo nchini.
Kama mnavyofahamu, tuna hospitali nyingi mikoani vile vile. Pamoja na kwamba hata sio lazima awe mgonjwa wa Aga Khan, lakini dawa ile ile itakayotolewa Aga Khan inaweza ikatolewa katika hospitali yetu, labda hospitali hata ya serikali Mwanza na sehemu nyingine ambazo wagonjwa wapo. Kwa kweli tukio hili la leo limetusaidia sana na litaboresha huduma, kwa sababu mara nyingine ukiambiwa dawa hamna, mgonjwa ananyong'onyea.